Kunyakuliwa ghafla. Je, ujumbe huu ni wa Kikristo? Pengine ndiyo au sivyo. Tunauona ujumbe huo ndani ya vitabu na jarida za kidini. Kwa kiasi fulani, ujumbe huo unabeba mafundisho ya kunyakuliwa ghafla. Kulingana na fundisho hili maarufu, maelfu ya watu watatoweka ghafla wakiwa safarini angani, ndani ya magari yakiwa kwa mwendo wa kasi, barabarani wakitembea, ndani ya maduka makubwa, mashule, ndani ya viwanda na hata ndani ya majumba makubwa yaliyo na milango iliyofungwa. Nini kimefanyika kwao? Kulingana na fundisho hili jipya, watakuwa wamenyakuliwa ghafla ili kumlaki Bwana Yesu Kristo pale angani na kwenda naye mbinguni. Wale watakaobaki hawatawaona wakinyakuliwa, na watetezi wa hoja hii wanazidi kudai hata hawatamuona Yesu angani akiwaita watu wake kuelekea mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ni marejeo ya pili ya kunyakuliwa kwa kanisa. Baada ya kupita miaka 7, walioachwa duniani watashuhudia Yesu akija mara ya pili, na kwa wakati huu pamoja na walionyakuliwa. Marejeo haya, wanahoji, yatakuwa tena ni marejeo ya Kristo mara ya pili. Kati ya marejeo ya Kristo ya kwanza ya kuwachukua watu wake kupitia kunyakuliwa ghafla na ya pili akija kuwachukua watu wake, wanasema mpinga Kristo atainuka atakayewatesa Wayahudi watakaojaribu kuwabadilisha walimwengu kuwa Wakristo. Utakuwa wakati wa taabu utakaoandamana na mapigo 7, na mwisho wake mfalme wa mbinguni ataanzisha ufalme wake duniani wa miaka 1000 inayofahamika kama milenia. Baadhi ya watu wanafundisha maoni haya kuhusu marejeo ya Kristo mara mbili ni Wakristo wazuri, wengine wakiwa ni wasomi wenye umakini wa Biblia. Kwa hivyo itaonekana kukosekana na uwajibikaji kwa yeyote kufutilia mbali fundisho hili la kunyakuliwa kwa siri, eti kwa sababu linaonekana lisilowezekana la abiria kutoweka ndani ya ndege ikiwa angani. Bila shaka hamna yeyote anayefaa kusema hakuna sehemu ya Biblia inayounga wazo hili mkono, maana mafungu machache yanaonekana kuelekea kumaanisha hivyo. Hata hivyo, ni makosa kukubali fundisho la kunyakuliwa kwa siri kwa sababu wengine wanaamini hivyo. Kila mtu asome maandiko matakatifu yeye mwenyewe na kuelewa. Je, mafungu yote yanayozungumzia marejeo ya Kristo yanaunga mkono fundisho hili la kunyakuliwa ghafla? Je, kuna mafungu yasiyokubaliana na fundisho hilo? Kitu kimoja kinachowatia wasiwasi baadhi ya Wakristo ni kuwa fundisho la kunyakuliwa ghafla hutoa ahadi ya nafasi ya pili ya kutubu. Hivyo watu waliokataa Yesu kabla ya siku ya kunyakuliwa watakuwa na nafasi nyingine ya kutubu kabla Yesu hajarejea na wateule wake. Hatari kubwa ya kuamini kutakuwa na nafasi ya pili ya kutubu ni kuwa hufanya watu kutojali nafasi ya sasa waliopewa. Tuna nafasi moja tu katika maisha haya kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema ya kutubu na kufanya maandalizi ya moyo. Ni nini kitafanyika Kristo atakaporejea? Yafuatayo ni baadhi ya mafungu ya Biblia yanayotoa maelezo kuhusu matukio hayo. Kwanza, atakuja pamoja na malaika zake. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24 aya 31. Pili, atakuja na nguvu na utukufu mwingi. Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adam akija mawinguni na nguvu nyingi na utukufu. Marko 13 aya 26. Tatu, na sauti kuu mfano wa gurumo itasikika pamoja na sauti ya malaika mkuu. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Thesalonika wa kwanza 4 aya 16. 4. Atakuja na utukufu wa Baba yake. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba yake na malaika watakatifu. Luka 9 aya 26. 5. Atakuja na mwangaza mwingi na moto, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uwezo wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Wathesalonika wa pili 1 aya 7 hadi 9. 6. Atakuja kama vile umeme umulikavyo. Kwa maana kama vile umeme umulikavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mathayo 24 aya 27. 7. Na kila jicho litamwona atakapokuja. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kama vile Yesu alivyokuja na kuonekana dhahiri kama alivyo mara ya kwanza, ndivyo atakavyoonekana tena atakapokuja mara ya pili. Alipokuja mara ya kwanza, unabii wa Biblia uliotabiri kumhusu ulitimia wote kama vile ulivyoandikwa. Vivyo itakavyotimizwa pia marejeo yake mara ya pili. Aibu aliyofanyiwa pale msalabani ni tukio lililoshuhudiwa na wote waliokuwepo. Vivyo hivyo na marejeo yake mara ya pili itashuhudiwa na wote watakaokuwa hai duniani. Halitakuwa tukio la kimya. Biblia inasema wazi kuwa marejeo ya Kristo haitakuwa ya siri au kimya. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana pande zote. Zaburi 50 aya 3. Maandiko matakatifu yanatutangazia kutakuwa na sauti tatu kuu. Ya kwanza inatajwa kuwa sauti kuu, ya pili sauti ya malaika mkuu, na ya tatu sauti ya parapanda ya Mungu. Thesalonika wa kwanza 4 aya 16. Kwa hakika Bwana wetu atakaporejea, sauti kuu itasikika kama ilivyosikika alipomwita Lazaro toka kaburini. Yohana 11 aya ya 43. Kila mwanadamu ataisikia tarumbeta ya Mungu, sio watakatifu watakaokuwa hai peke yao. Isaya 18 aya ya 3. Akiongea katika sehemu nyingine kuhusu swala hilo hilo, alisema, tazama, naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo 22 aya 12. Hili linahusu kila mmoja, sio watakatifu pekee. Pengo katika fundisho hili. Hakuna andiko lolote linalounga mkono kuhusu miaka 7 kati ya kunyakuliwa na marejeo ya Kristo. Jamii ya wanadamu hawatakuwa na kipindi cha pili cha wokovu. Mungu anaupatia ulimwengu nafasi ya pili sasa. Mwanadamu alipewa nafasi ya kwanza ndani ya shamba la Edeni. Kutokana na upendo wa Mungu, mwanadamu alipewa nafasi ya pili kutokana na kafara ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani Kalvari. Hapata kuwa na nafasi inayodaiwa ya tatu. Neno la Mungu husema, tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wakorintho wa pili 6 aya ya 2. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Waebrania 4 aya ya 7. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Yoshua 24 aya ya 15. Hakuna wokovu wa kesho. Wokovu hutajwa ni leo na sasa hivi.
Katika mfano wa wanawali 10, Mathayo 25 aya ya kwanza mpaka 13, neno la Mungu linaweka wazi hakutakuwa na nafasi nyingine itakayotolewa kwa wale watakaokutwa hawakujiandaa bwana harusi atakapokuja. Kulingana na mfano huo, wakati Kristo bwana harusi atakapokuja, atawakubali wale tu waliokutwa wamejiandaa kuingia harusini, na mlango utafungwa milele. Luka 13 aya 24 na 25. Nafasi nyingine ya wokovu haitatolewa tena. Wale watakaokutwa hawakujiandaa kuingia harusini wakati bwana harusi atakapokuja wataachwa nje. Watalia kwa uchungu mwingi na kusaga meno watakapojutia juu ya nafasi walioipoteza. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno utakapomwona Ibrahim na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Luka 13 aya ya 28. Mathayo 24 aya ya 30. Hutaja maombolezo makubwa kwa wale watakaopatikana hawajajiandaa. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Ufunuo 6 aya 15 hadi 16. Watatambua muda umefika wa nchi kuvunwa watakapomuona mwana wa Adamu. Ufunuo 14 aya 14 hadi 19. Na walikuwa wamebaki wakiwa wenye uchafu. Ufunuo 22 aya ya 11. Kitakachoandamana na sauti kuu ni sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Itakuwa sauti ya kishindo kikuu wakati makaburi yatakapofunguka na watakatifu wa Mungu watatoka humo na mwili wa utukufu. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 17. Wapendwa wetu wengi wamelala makaburini wakingojea asubuhi hiyo njema ya ufufuo. Shukuru Mungu kwa maana kwa sauti ya malaika mkuu na baragumu ya Mungu walio makaburini watafufuliwa. Wakorintho wa kwanza 15 aya 22, 23 na aya 52. Nao watakusanywa pamoja na watakatifu watakaokuwa hai ni malaika wa Mungu. Mathayo 24 aya 31. Watakatifu watatoka sehemu zote za ulimwengu hata zile zilizofichika zaidi. Marko 13 aya 27. Siku hiyo wateule wakiwa na nyuso zinazomeremeta na tabasamu ya milele watatoa sauti zao na kusema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Isaya 25 aya ya 9. Nafasi ya pili. Fundisho hili la kunyakuliwa kwa siri linaahidi nafasi ya pili ya wokovu kwa kipindi cha miaka 7 kati ya siku ya kunyakuliwa ghafla na marejeo ya Kristo mara ya pili. Fundisho hili likifika hapo ndipo maswali mengi hujitokeza. Yesu alisema wakati wa marejeo yake mara ya pili, wateule na waovu watatenganishwa milele. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, na mataifa yote watakusanywa mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Mathayo 25 aya 31 hadi 33. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Mathayo 25 aya ya 34 na aya ya 41. Yesu anaita kipindi hicho kuwa ni wakati wa mavuno ya nchi. Mathayo 13 aya 24 hadi 30 na aya 36 hadi 43. Mlango huu wa Biblia unataja ngano kuwa wateule na magugu ni wale wa yule mwovu. Mwenye nyumba alisema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Mathayo 13 aya ya 30. Katika mfano huo, Kristo hakusema ng'oeni ngano kisirisiri na muache magugu yaendelee kukua kwa miaka 7 hadi nitakapokuja. Mbali alisema viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Hata mavuno yatakapokuwa tayari, ndipo atakapoutupa mundu wake kwa ajili ya mavuno. Ufunuo 14 aya 14 hadi 20. Katika muda huo huo, waovu wote pamoja na mpinga Kristo anayetajwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 aya 8 wataangamizwa na mwanga wa uwepo wake. Ni shetani na malaika zake watakaoachwa katika sayari hii bila wanadamu, wanyama na ndege walio hai kwa muda wa miaka 1000. Niliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisongea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele ya hasira yake kali. Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa. Yeremia 4 aya 23 hadi 27. Tazama kwa makini sana maneno yake ya mwisho, lakini sitaikomesha kabisa. Kuangamizwa kabisa kwa waovu ni tukio la baadaye, itafanyika mwisho wa miaka 1000. Ufunuo 20 aya 7 hadi 9. Kwa muda wa miaka 1000 dunia itakuwa imeharibika kabisa kutokana na tukio la marejeo ya Kristo mara ya pili. Miji iliyobomolewa, viwanda vilivyoharibiwa na mashamba ya mizabibu iliyofanywa kuwa jangwa la kutisha. Mambo ya muhimu tuliyojifunza. Kwanza, kila mmoja atamuona Kristo atakapokuja. Pili, tukio la marejeo ya Kristo si la ukimya. Tatu, jamii ya wanadamu hawatakuwa na kipindi kingine cha wokovu cha miaka 7 ili kujiandaa kumlaki Bwana. Nne, Kristo atakapokuja, waovu wote watakaokutwa hai watauawa na mwanga wa uwepo wake. Mwisho ni kweli. Fundisho la kunyakuliwa kwa siri halitokani na maandiko matakatifu.